Ya Tembo na tulifikiria pengine wangeendelea kumpa nafasi katika msimu mwingine wa pili. Kwa hiyo ndio.
Huyu wakati wa ujio wake alitafutwa Didier Drogba akatoa pendekezo kwamba mtu wa maana kabisa huyu.
Ya Simba kwamba huyu ni mtu hatari nyinyi, mtu wa maana kabisa, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo na hatimaye ameondoka. Na taarifa hizi zimethibitishwa na afisa habari wa klabu ya Simba Hamed Ali akizungumza nasi.
Ya, ni kweli tumeachana na mchezaji wetu Fredi Michael Fungafunga. Hii ni baada ya kiwango chake kutowaridhisha watu wa benchi la ufundi na kuhitaji kuongeza nguvu katika eneo hilo, na baada ya kuingia sokoni hatimaye tukainasa saini ya Leonel Christian Ateba ambaye tayari ameshawasili Tanzania na kutambulishwa na ameshaanza kazi hii. Maana yake ni kwamba ina mlazimu Fred Michael Fungafunga kumpisha mfungaji Christian Leonel Ateba aanze majukumu yake ndani ya Simba Sports Club.
Na huko sasa Hamed amekwenda kwa mkopo ama amekwendaje? Kwa sababu tunafahamu bado alikuwa na mkataba na wekundu wa Msimbazi.
Nitathibitisha kesho asubuhi kwenye Crown Sports kama ni mkopo ama tumeuza moja kwa moja. Kwa sasa nikiri ya kwamba sina taarifa rasmi biashara hiyo iko katika mrengo gani, ni ya moja kwa moja ama ni ya mkopo.
Na vipi sasa mwalimu ameridhika bila shaka?
Ya, ameridhika kwa ubora alioonyesha siku chache hizi mshambuliaji wetu mpya Leonel Ateba, lakini ataridhika zaidi baada ya kuiona kazi yake katika mechi. Lakini kwenye uwanja wa mazoezi Ateba ameonyesha kiwango cha hali ya juu sana, very impressive. Ameweza kumvutia kila mtu, ameweza kumshawishi kila mtu. Kwa hiyo tunasubiri kumwona akifanya kazi yake tunaposhuka dimbani tarehe 28 dhidi ya Fountain Gate.
Na vipi sasa yeye mambo yake Ateba, kwa sababu hakucheza na bado kulikuwa na ndio.
Ateba mipango yake yote imekamilika. Ilikuwa ni nchi za vibali vya kazi pamoja na vibali vya ukaazi na vyote vimeshakamilika. Leseni ameshapata, ICT yake imeshafika, yaani yuko tayari kuanza kuitumikia Simba. Laiti kama kungekuwa na mechi hii leo, basi Ateba angecheza, lakini kwa kuwa mechi ni tarehe 28, hatuna budi wana Simba kuendelea kuvumilia na kusubiri, tusubiri tarehe rasmi ya Ateba kuja kushuka uwanjani.
Na para shaka baada ya ushindi wa jana mko tena mazoezini kujiandaa na mechi dhidi ya Fountain.
Ya, tumerejea uwanjani kwa haraka sana. Unajua Juma ayo pamoja na kushinda siku ya jana, lakini bado hatujacheza mpira mzuri wa kuridhisha. Tumepata ushindi, ni jambo zuri, lakini ile entertaining football bado haijaonekana. Bado timu yetu inafanya makosa mengi, hasa katika eneo la mbele. Nafasi hazitengenezwi kwa wingi na zinazotengenezwa hazitumiwi ipasavyo. Kwa lazima turejee uwanjani kwa haraka ili mwalimu apate muda wa kutosha. Tuna takriban siku 8 hapa, mwalimu apate muda wa kutosha wa kuiboresha zaidi safu yetu ya ushambuliaji ili iwe na utimamu wa kutosha, ili iwe na usahihi wa kutosha kuisaidia Simba kupata matokeo.
Yes, huyo ni Ahmed Ali kama ambavyo umemsikia hapo akieleza kinagaubaga kuhusiana na Fred Michael Koublan.
Yeah.
Sasa anaelekea Usma kama ambavyo umesema, lakini ni kwa sababu huku hakufanya vizuri.
Yes.
Usma ametoka Ateba, amekuja katika klabu ya Simba, si ndivyo? Sasa hii kwamba kila mmoja anaona mwenzie hajafanya vizuri na Ateba pia ametoka kule kwa sababu anaona kwamba hakufanya vizuri kuja katika klabu ya Simba. Ina maana ambaye hakufanya vizuri huko anaweza akafanya vizuri upande wa pili.
Well, ni transfer jinsi ilivyo, kwa sababu nimekuwa nazungumza kila siku hapa kwamba si kila mchezaji mzuri anaweza akacheza kwenye timu yako. Inawezekana huyo ni mchezaji mzuri kwa mwalimu mwingine mwenye falsafa nyingine tofauti. I think nimekuwa nazungumza kwamba Koblan si aina ya mshambuliaji ambaye kwa sasa alikuwa anahitajika Simba kutokana na aina yake ya uchezaji, kwa sababu ukimtazama kocha, kitu ambacho anafundisha pale Simba, Unaona Koblan si aina ya mshambuliaji ambaye ana fit in. Simba wanahitaji kufanya high pressing wakipoteza mpira. Koblan yes ana score magoli lakini si aina ya dynamic press, hakupi pressing pale ambapo unahitaji. Mwalimu anahitaji namba 9 kuwa ni beki wa kwanza kukimbia kuweza kuwa pin back wale ma center back wa timu pinzani, kwa sababu nowadays ma center back wana uhuru mkubwa sana wa kutoa mipira nyuma kwenda mbele. Sasa unahitaji kuwa na namba 9 ambaye ni monster, anaweza kuwa press au ma center back na kuwapa wakati mgumu wa kutoka nyuma ku progress mpira kwenda kwenye midfield. Sasa Koblan hakupi hicho kitu, ni abiria timu ikipoteza mpira, na kwa bahati mbaya si aina ya clinical ambaye alikuwa anahitajika pale Simba. Koblan anahitaji nafasi 4, anahitaji nafasi 5 kufunga goli moja au goli mbili. Sasa kama unahitaji kufika nchi ya ahadi, huwezi kuwa na namba 9 wa namna hiyo. Simba wameona option sahihi ni kwenda kumchukua Lionel Ateba.
Ndio.
Simba wamelipa dola 200,000 kwenye usajili wa Ateba, lakini tukumbuke Januari USM Alger walitoa dola 300,000. Sasa nimejiuliza how comes mchezaji ambaye ametoa assist 8 na goli moja la ligi, achana na haya magoli mengine ambayo amefunga kwenye cup ambayo amefikisha idadi ya mabao 3 kwenye michuano yote akiwa na USM Alger, how comes watengeneze hasara?
Ndio.
Lakini kwa hichi ambacho nimekiona, inawezekana Simba walizungumza na USM Alger kwamba bwana, chukua dola 200,000 tupatie Ateba and then tutawapa pia Tutawapa Fredi.
Tupatie Ateba. Fred. Swap ya namna hiyo.
Inawezekana, lakini cha msingi ni kwamba katika hii biashara Simba wamefaidika kwa namna moja ama nyingine. Wamepata mtu ambaye ni presa, lakini ni aina ya mtu ambaye amefunga mabao mengi sana akiwa Douala huko kwao Cameroon. So anaweza kuja hapa kwenye ligi ya Tanzania akascore mabao mengi sana. Cha msingi ni anahitaji huduma. Simba wanatakiwa kucreate nafasi nyingi sana kwenda kwa Ateba. Jana nimeona jinsi ambavyo mwalimu anatengeneza setup mpya kwa sababu timu imekuwa ina struggle kupata mabao. Jana amewaambia okay, hatuna chemistry, hatuna nini, lakini hatuhitaji pasi 100 kufika kwenye lango la timu pinzani. Tunahitaji crosses kwenye boxi. Ukitazama magoli yote matatu ni kama crosses zimehusika katika upatikanaji wa hayo mabao. Goli la kwanza unaweza ukatazama ni kona fupi ambayo imepigwa na Mutale, Ishenchazawa ameweka ndani, Shemaloni akaweka goli. And then ukitazama hata goli la pili pia ni mpira wa cross ambao umepigwa kwenye boxi. So unaweza ukaona mwalimu ni kitu gani ambacho anakihitaji. Anahitaji crosses kwenye box ili wapate matokeo. Wakati huo wanasubiri chemistry ya kupiga hizo pasi 100 kabla ya kufika kwenye lango la timu pinzani. So Ateba ameingia Simba, anachohitajika ni kufanya movements kuweza kuscore magoli. Kwa Eli Koblan, kwa sababu Simba kwa sasa haikuwa level yako.
Yeah. George, Simba ni inaweza ikawa ni kamari.
Yeah.
Simba wanamchukua mtu ambaye hawajawahi kumuona kwa maana ya kumuona kwenye timu yao, lakini wanamwacha mtu ambaye alishaonekana. Magoli yake sio mengi, lakini kwa muda aliocheza pia unaona si haba.
Yeah, unajua Juma, Simba kwa sasa wana pressure, na kama timu ina pressure ndani yake, maana yake hata wakiwa katika soko la usajili wachezaji wengi ambao watakuwa wanaenda kuwa scout na kuwanunua, mara nyingi watazingatia hizo takwimu hasa kwenye eneo la ushambuliaji. Lakini alikuwa anaongea Hansi hapa kwamba ni mshambuliaji ambaye labda ana sifa zote ambazo mwalimu anazihitaji. Na nachoamini mimi Jessica, of course mwalimu anaweza kama amemhitaji mshambuliaji na ana sifa zote, lakini akashindwa kufanya vizuri ndani ya kikosi cha Simba.
Ndio.
Rai yangu ni kwamba Simba ameenda kusajili mshambuliaji lakini bado hajatibu tatizo moja kwa moja, kwa sababu unamleta mshambuliaji lakini bado timu ina struggle kwenye namna ambavyo wanaweza kutengeneza nafasi. Na kwa falsafa mwalimu Fadlu inaonyesha kabisa anapendelea zaidi kuwa na viungo washambuliaji wengi nyuma mshambuliaji wa kati. Na viungo wengi washambuliaji wa Simba walionao kwa sasa wengi wanashindwa kuleta ubunifu katikati ya kiwanja. Kwa hiyo kama ameenda kumsajili mshambuliaji, maana yake mwalimu pia anapaswa kutafuta plan B ya namna ambavyo anaweza akaenda kutengeneza nafasi kumnufaisha mshambuliaji, kwa sababu mshambuliaji bila kutengenezea nafasi ni changamoto, na ikitokea isajili pia ikashindwa kufanya vizuri, mimi kwangu sitashangaa, kwa sababu sasa hivi mawakala wengi yamkini wanabadilishana sana mawasiliano na viongozi wa Simba, kwa sababu Simba wana shida wachezaji na hawahitaji tu dirisha hili la usajili kujiweka sawa kuelekea kwenye msimu husika.
Yeah.
Simba bado still watarejea madirisha mengine takriban mawili Juma kujiweka sawa.
Hakika na inabidi.